Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, taifa la Mungu. Ninawasalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Niseme shalom shalom. Nikukaribishe katika ibada hii nzuri na mafundisho ya neno la Mungu. Naitwa Mchungaji Daudi Kaisi wa huduma ya Hermon International Ministry, tuko Mkwajuni Kinondoni. Tunakukaribisha pia katika ibada siku ya Jumatano, tuna ibada ya neno. Siku ya Ijumaa ni ibada ya neno kufunguliwa. Siku ya Jumapili ni ibada ya shangwe, kusifu na kuabudu na kumtukuza Mungu na maombi na maombezi na mafundisho. Karibu, maana Biblia inasema katika Methali sura ya 12 ule mstari wa kwanza, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Njoo tupate maarifa. Ulimwengu tulionao huu unahitaji maarifa. Mambo ya Mungu yanahitaji maarifa, maana inaandikwa katika kitabu kile cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hawaangamizwi kwa kukosa maombi, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Anasema kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Na watoto wako nimewakataa. Kwa hiyo unapokataa maarifa, maanake Mungu naye anakukataa wewe. Mpendwa wangu, katika jina la Yesu, natamani upate maarifa, natamani uwe na maarifa. Wachawi wamefanya mambo ya kichawi na kishirikina kwa sababu wamekubali kupata maarifa ya kichawi. Sisi Wakristo tunapata juu juu, tunafundishwa juu juu. Lakini nikukaribishe tena kwa upendo mwingi na kwa neema nyingi katika jina la Yesu, kama ambavyo tumeendelea na somo letu linalotoka kwenye kile kitabu cha mambo ya Walawi, sura ile ya 18 ule mstari wa 22 na 20, mambo ya Walawi 20 mstari wa 13. Tumesoma maandiko kadha wa kadha yanayohusu mambo ya mwanamume na mwanamume kulala pamoja kama mme na mke. Biblia inakataza. Kwa tumesafiri namna hiyo, tukaenda kidogo mwendo mrefu, na mimi napenda nikukaribishe tena tuendelee kwa jina la Yesu. Tulifika kwenye kipengele kinaitwa mahanithi. Mahanithi ambao nilisema sasa wana bendera yao ina rangi ya orange. Tutakuja kutafasiri pia orange ina kazi gani. Ina rangi ya njano, kijani na blue na zambarau, ina hizo rangi, lakini wanayo alama yao ya upinde wa mvua na kauli mbiu yao. Kauli mbiu yao wanasema Mungu hataiangamiza tena dunia. Hiyo ni kauli mbiu yao. Hiyo ni kauli mbiu yao kwamba Mungu hataiangamiza tena nini? Dunia kwa Sodoma na Gomora. Ni kweli nilikwambia Mungu hataiangamiza dunia, ni kweli kabisa. Lakini katika kutokuiangamiza dunia huko tulisoma maandiko kadhaa ambayo yanatuonyesha kwamba hayo unayoyasimulia ama kuambiana itakuwa ni kitendawili. Hanithi, tukasema hanisi katika Biblia ni Kumbukumbu la Torati sura ya 23 ule mstari wa 17. Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari wa 17. Hanithi kibibilia ni mwanamume anayeingiliwa kinyume na maumbile. Hanithi kibibilia ni mwanamume anaingiliwa kinyume na maumbile. Kwa lugha ya kisasa inayojulikana tunasema ni mashoga. Ni mashoga, watu waliokuwa wanafanya ama wanafanya vitendo vya kulawitiwa, wanalawitiwa, wanaitwa mahanithi. Mahanithi. Na adhabu yake ilikuwa ni mpaka kifo. Enzi hizo wanasema adhabu yao ilikuwa mpaka kifo. Chukua Biblia yako katika Kumbukumbu la Torati sura hiyo ya 23 huo mstari wa 17, anasema pasiwe na kahaba katika binti za Israeli, pasiwe na kahaba katika binti za Israeli, pasiwe na kahaba katika watu wa Mungu, pasiwe na kahaba katika watu wa Mungu waliookoka, pasiwe na kahaba, pasiwe na kahaba kwa watu wa Mungu, pasiwepo mtu, asiweko binti, asiweko mwanamke anaitwa kahaba. Lakini leo wapo. Wala pasiwe na hanithi katika wana wa Israeli wanaume, pasiwe na hanithi, pasiwe na hanithi katika wana wa Israeli wanaume. Zamani katika Israeli watu waliokuwa na hudumu kwenye madhabahu ya miungu kama vile Maashera Na kadhalika. Walikuwa na desturi ya kufanya hivi vitendo vya kuiheshimisha miungu yao. Yaani wanafanya uhanithi ili miungu yao itukuzwe, wanafanya uhanithi ili miungu yao ipate nguvu. Sasa Mungu amesema pasiwe, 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 hiyo Kumbukumbu la Torati 23, pasiwe na hanithi katika wana wa Israeli, ule mstari wa 17. Pasiwe na huyo mtu, pasiwe na watu wa namna hiyo. Na Mungu atusaidie, kwenye familia yako pasiwe na hanithi, kwenye jamii yako pasiwe na hanithi. Yaani kama ni maombi, tuingie kwenye maombi, tung'ang'ane na Mungu, tufunge na kumlilia Mungu ili Mungu wa mbingu na nchi apate kusikia. Ukienda kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 29 inatuambia nini hilo jambo? Mambo ya Walawi 19:29, Mambo ya Walawi 19, Mambo ya Walawi 19:29 inasema hivi. 19:29 inasema usimnajisi binti yako ili kumfanya awe kahaba, isiwe hiyo nchi kuandama ukahaba na nchi kujawa na uovu mkuu. Kwa kuna mambo Mungu anakataza, maana mtu mmoja tu akifanya hayo mambo, nchi nzima inaweza kuanza kufanya hayo mambo. Nilikwambia ni masomo yetu ya utandawazi. UTANDAWAZI ni mzuri, unayo mambo mazuri. Sisemi kila jambo kwenye utandawazi ni baya. Kwa mfano mawasiliano, dunia leo tunaweza tukaonana tukasema kama hapa navyosema, natumia vifaa. Haya yote ni teknolojia, ni mambo ya utandawazi. Lakini ndani ya utandawazi kuna roho imeachiliwa. Ndani ya utandawazi kuna mapepo, shetani ameshajipenyeza. Ndio kama hivi tunavyosema, anatuambia pasiwe na hanithi. Pasiwe na hanithi, kwa sababu anajua kwamba hayo madhara yake ni nchi inalanika, madhara nchi inalanika, nchi inapata tabu, nchi haiendelei. Hata kama mtu ananiambia mbona kuna nchi zingine wanaendelea, nenda kawatazame maisha yao ya kiroho yakoje. Hakuna amani, hakuna furaha, hata kama wanaonekana kama wana furaha. Methali sura ya 2 mstari wa 16. Hakuna furaha. Methali sura ya 2 mstari wa 16. Anasema ili kukuokoa na malaya, naam malaya mwenye kubembeleza kwa maneno yake. Leo kuna wanaume ambao ni mahanithi, wanabembeleza, wanajua kubembeleza kuliko hata wanawake. Ni watu hatari sana, wanabembeleza, yani wanajua kubembeleza kuliko hata wanaume. Sasa Mungu anakataza, anasema pasiwe na hanithi katika mji wako, maana wakiweko wanaharibu mji, wanasababisha laana, wanasababisha mikosi, wanasababisha mabalaa. Twende kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 14 mstari ule wa 23. Maana hao pia wakajijengea mahali pa juu na nguzo na maashera juu ya kila kilima kirefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Mstari wa 24, na mahanithi walikuwako katika nchi, wakafanya sawasawa na machukizo yote ya mataifa Bwana aliwafukuza mbele ya wana wa Israeli. Mataifa yaliyofukuzwa Israeli, yaliyofukuzwa pale Kanaani, yalikuwa yanafanya uhanithi. Hiyo Wafalme wa Kwanza sura ya 14 huo mstari wa 23, walikuwa wanafanya mambo ya uhanithi, mambo ya uchukizaji kabisa, mambo mabaya. Maana hao pia walijenga na walikuwa na ngome yao, na hata sasa wana ngome zao, wana makazi yao, wana maeneo ambayo wanakaa, wamejitenga, lakini wananajisi nchi, wanaharibu nchi. Lakini si tu swala kuharibu nchi, maanake wanatengeneza mazingira ya kwenda motoni, wanatengeneza mazingira ya kwenda motoni. Kwa hiyo Mungu anaagiza tunapaswa kuyaondoa hayo maashera yao, kuharibu mifumo yao, kuharibu utandawazi wao. Kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 12 ule mstari wa 2. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 ule mstari wa 2. Mungu anatuagiza tuvunje hizo madhabahu zao, tuvunje hayo maagano yao, tuharibu hayo maagano yao. Anasema vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao, mataifa mtakayoyamiliki, Juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Vunjeni kabisa, vunjeni kabisa madhabahu zao, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomweni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao ziteketezeni, ziteketezeni, na jina lao lifutilieni mbali mahali hapo, jina lao lifutilieni mbali. Yaani Mungu anafika mahali aliwafukuza wale watu walikuwa na maibada yao, walikuwa na maagano yao. Mpendwa wangu, hata sasa wako wana maagano, hata sasa wako wana madhabahu zao, wako wana vitu wanavyovifanya chini ya jua, na wanajisifu kabisa, wanaona wanachokifanya ni sawa, kwa sababu utandawazi unawatetea. Wanataka kuishi maisha ambayo wao wanaenjoy, lakini mwisho wake ni mbaya. Lakini si tu mwisho mbaya, wanaiharibu jamii, wanaifanya jamii iliyotuzunguka iwe jamii mbaya kabisa, iwe jamii mbaya kabisa. Utasoma kwenye kitabu cha Ezekieli 16:24, kitabu cha Ezekieli sura ya 16 mstari ule wa 24. Biblia inasemaje? Kitabu cha Ezekieli sura ya 16 mstari wa 24 inasema maneno haya. Sikiliza mtu wa Mungu. Anasema mstari wa 24, ulilijengea mahali palipoinuka, ukapafanyia mahali palipoinuka katika kila njia kuu. Umejenga mahali pako palipoinuka penye kichwa cha kila njia, ukafanya uzuri wako kuwa chukizo, ukatanua miguu yako kwa kila mtu aliyepita karibu, ukaongeza mambo yako ya kikahaba. Tena umezini na Wamisri jirani zako, umezini na Wamisri jirani zako, wakuu wawili, ukaongeza mambo yako ya kikahaba ili kunikasirisha. Mambo ya kikahaba yanamkasirisha Mungu. Mambo ya kikahaba yanamkasirisha Mungu ili kunikasirisha. Basi tazama, kwa ajili ya hayo nimenyosha mkono wangu juu yako, nami nimelipunguza posho lako na kukutoa kwa mapenzi. Pamoja na hayo umeongeza mambo yako ya kikahaba katika nchi ya Kanaani mpaka Ukalidayo, wala hujashibishwa kwa hayo. Jinsi moyo wako ulivyokuwa dhaifu, asema Bwana Mungu. Ikiwa unafanya mambo hayo yote, kazi ya mwanamke mzinzi, unafanya mambo hayo yote, kazi ya mwanamke mzinzi, upendaye kutawala watu, kwa kuwa wajijengea mahali pako pakuu penye kichwa cha kila njia, na kufanya mahali pako palipoinuka katika kila njia kuu, lakini hukuwa kama kahaba, kwa maana ulidharau kupokea ujira. Mke wa mtu azinie aharibishaye wageni baada ya mumewe. Watu wapa makahaba wote zawadi, bali wewe unawapa wapenzi wako wote zawadi zako na kuwapa rushwa, ili waje kwako pande zote kwa ajili ya mambo yako ya kikahaba. Kuna watu wanafanya haya mambo, mambo ya kikahaba, mambo ya ubadilifu, mambo mabaya kabisa, lakini wamekazana, na ukiwaambia ni wakali mno. Sasa Mungu anazungumza, anasema hayo mambo ya kikahaba, mambo ya uhanithi yasiweko. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 15 mstari wa 11, basi Asa akafanya yaliyo mema machoni pa Mungu kama alivyofanya baba yake Daudi. Akawafukuza mahanithi katika nchi, akaziondoa sanamu zote walizozifanya baba zake. Aliwafukuza mahanithi. Mahanithi walifukuzwa wakati wa mfalme Asa. Kuna wakati tufike mahali kanisa la Mungu hatutawaua, kwa sababu Agano Jipya sasa hivi limekataza kuua, lakini tutawafukuza katika ulimwengu wa roho. Tutawanyima mamlaka katika ulimwengu wa roho. Tuna neema hiyo katika jina la Yesu. Mungu amesema mtakaolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Mimi naamini kwa jina la Yesu tunaweza kunusuru vizazi vyetu, tunaweza kunusuru watoto wetu wa kiume, maana kama nilivyosema huko nyuma, sasa hivi mtoto wa kiume kuishi naye ni gharama kubwa kuliko kuishi na mtoto wa kike.
Hali ya kumtunza mtoto wa kiume gharama yake ni kubwa, maana anawindwa kama vile swara porini anavyowindwa na simba. Anawindwa usiku na mchana, anawindwa na wanaume wenzake, anawindwa na shetani aliyepandikiza maroho kwa wanaume, amepandikiza mashetani kwa wanaume, amepandikiza majini kwa wanaume, amepandikiza ushirikina kwa wanaume. Maana haiwezekani mwanamume mwenye akili timamu akaende kulala na mwanamume mwenzake. Maana yake kuna uchizi, kuna wenda wazimu, kuna uchizi wa akili, kuna uchizi wa akili, kuna uchizi wa fahamu. Yaani huyu mtu akili zake zimeharibika. Tunamhitaji Mungu, watu wa Mungu. Wafalme wa Pili sura 23 mstari wa 7, akaziangusha nyumba za mahanithi waliokuwamo nyumbani mwa Bwana, wanawake walipofuma mapazia ya Ashera. Akaziangusha. Ni wakati wa kuangusha nyumba za mahanithi popote walipo. Wewe unayempangisha mtu ambaye ni shoga, wewe unayempangisha nyumba mtu ambaye ni shoga, unapokea fedha ya aibu, unapokea fedha ya aibu. Ni heri kutokupata fedha kuliko fedha ya aibu. Hiyo ni fedha ya aibu, hiyo ni fedha ya laana, hiyo ni fedha ya maagano, hiyo ni fedha ya miungu, hiyo ni fedha ya kuwaleta mashetani nyumbani mwako. Wewe unapangisha nyumba, unasema mimi napangisha tu, lakini sikiliza nikwambie, pesa huwa inabeba roho. Pesa huwa inabeba roho. Pesa unayoipata kutoka kwa huyo shoga, pesa unayoipata kutoka kwa huyo mrawiti, na wewe unayetoa pesa kwa sababu ya kumhonga huyo shoga ili kusudi aendelee kuishi, unalani kizazi chako chote, unalani uchumi wako wote. Mungu anasema nawapatiliza maovu wana wa maovu, kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Unatengeneza mapigo kwa watoto wako, watakuja kukutana na mapigo ambayo hawakustahili kupigwa, watakutana majanga ambayo hawakustahili. Lakini sababu ni wewe baba, sababu ni wewe kijana unayefanya hayo leo. Wengine mmeanza juzi, wengine mmeanza miezi kadhaa. Iko neema, mtu wa Mungu, iko neema. Hawa mahanithi tumesoma hayo maandiko, hiyo Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 17, Wafalme wa Kwanza 14:24 na 22:46 inazungumza haya mambo. Walikuweko. Wewe sio mtu wa kwanza. Wewe ni mtu ambaye unaiga tu, unafanya vitu ambavyo vimekuweko miaka maelfu, lakini wameangamia hao waliofanya. Wote waliofanya hayo wameangamia, mazingira yao yaliangamiwa. Swala ya ushoga, uhanithi, hii ni roho ambayo mpaka sasa inatenda kazi katika siku hizi za mwisho. Ilitabiriwa, itajirudia kwa nguvu kama ilivyokuwa katika siku za Sodoma na Gomora. Ilitabiriwa, itajirudia kwa nguvu kama ilivyokuwa katika siku za Sodoma na Gomora. Unaweza kuona leo hivi wimbi hili la watu linavyozidi kuongezeka, wimbi la ushoga, wimbi la ushoga linavyozidi, linazidi kila kukicha, kila kukicha linazidi, kila wakati watu wanaongezeka, Kwa sababu ni siku za mwisho. Unaweza kuona hili wimbi hili la watu linavyozidi kuongezeka kwa kasi duniani kiasi kwamba hata sheria za nchi zinaruhusu baadhi ya dini za uongo, na mpaka wanayo bendera yao duniani, wanayo bendera yao, maanake wana utawala wao, wana ufalme wao, kama nilivyosema mwanzoni, wanao bendera yao. Bendera hiyo yenye rangi ambazo nimezitaja huko nyuma na ina nembo ya upinde wa mvua, ndio kauli na kauli mbiu yao. Wanayo kauli mbiu, wanayo bendera. Wanayo bendera, maanake ni taifa la mashoga, taifa la watu wa mahanithi, taifa la watu, na wana nguvu, maana wako na pesa, pesa za mazingaombwe wako nazo, lakini mwisho wake ni mbaya. Mwisho wake mpendwa ni mbaya. Fikiria wewe mtoto wa kiume unayefanya hayo, baba yako mzazi angefanya ungepatikana? Fikiria wewe mtoto wa kiume, fikiria wewe mtoto wa kiume unayefanyiwa hayo, baba yako mzazi angefanyiwa hayo huko nyuma, wewe ungepatikana? Wewe ungezaliwa? Unafanya makufuru, unafanya laana, unafanya vitu vya hatari. Mungu akusaidie. Mungu akupe sikio la ndani la kusikia.
Nimesema wana bendera, kama unavyoweza kuiona, wanayo bendera yao. Ukitafuta, ukiingia kwa Google utaiona bendera yao. Wanayo bendera inayo hiyo rangi na kauli mbiu yao. Wanayo kauli mbiu yao. Mungu hataiangamiza dunia tena kama alivyoahidi. Maana yake Mungu alimwambia Nuhu, sitaipiga tena dunia kwa gharika. Ni kweli kwenye Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 6 inasemaje? Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 6. Kwa hiyo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia. Mstari wa 7. Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwa wanadamu wasio mcha Mungu. Wale wanaokataa maagizo ya Mungu wakisema dunia haitaangamizwa kwa gharika, ndiyo haitaangamizwa kwa gharika, lakini kuna moto na kiberiti, kuna kuangamia. Ufunuo sura ile ya 21 mstari wa 8. Miongoni mwa watu watakaotupwa motoni ni watu wanaofanya mambo ya uzinzi, uasherati, uongo, wizi na kadhalika. Lakini nazungumzia hili kundi ambalo limeinuka, vijana wanakimbilia huko, watoto wa kiume hawataki kufanya kazi, wamekuwa ni wavivu, ni wavivu, hawataki kufanya kazi, wanataka vitu vya mteremko, wanataka maisha ya mteremko. Wanataka maisha ya mteremko, wanataka kuishi maisha ya mteremko. Mpendwa, nataka nikwambie, hata ungelitamani au maisha ya mteremko, iko shida. Sodoma na Gomora kabla haijaangamizwa ilikuwa ni eneo zuri. Jinsi Sodoma na Gomora, eneo lilikuwa linavutia mno, lilikuwa eneo zuri sana. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 13 ule mstari wa 10, Lutu alipokuwa anachagua lile bonde la Sodoma na Gomora, lilikuwa ni bonde lenye unyevunyevu, bonde lile zuri, bonde linalosifika. Hata leo unapochagua dhambi, dhambi inavutia, lakini ni kwa kitambo. Ile Mwanzo sura ya 13 mstari wa 10 inasema, Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Mstari wa 11, basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana na wao kwa wao, maanake alitengana na Ibrahimu ndugu yake. Wasomaji wa Biblia naelewa kulitokea ugomvi. Ibrahimu akasema, bwana, chagua unakotaka kwenda. Ibrahimu akaenda upande mwingine ambako kulikuwa kunaonekana ni dhaifu. Nataka nikwambie, kwa Yesu kunaweza kuonekana kwa nje ni dhaifu, lakini ndani kuna mamlaka ya pekee, ndani kuna uzuri wa tofauti, ndani kuna vitu vya tofauti. Dhambi kwa nje inaonekana ni bonde zuri, wanakofanya dhambi kunaonekana ni kuzuri. Ndio maana watu wanakimbilia kwenye dhambi, maana watu hawawezi kuacha kukimbia dhambi, maana wanaenda wanakotaka. Unajua kuna watu wanasema mimi nini, wanakwenda kule ambako wanaona kuna faida. Bonde lile lilikuwa zuri, linaonekana bonde la maana, bonde linalokubalika. Na Lutu akachagua bonde lile la Sodoma na Gomora huko chini ya mto Yordani, akachagua lile bonde, amefurahi, lina rutuba, lilikuwa kama bustani ya Bwana, lilikuwa kama vile Misri. Wakati huo Misri ilikuwa ni kijani, inapendeza, na lile bonde lilikuwa ni kijani, lina hali nzuri, lakini kumbe ndani yake lilikuwa limebeba uharibifu, ndani yake limebeba maroho, ndani yake limebeba uangamivu, ndani yake limebeba kifo, ndani yake limebeba mauti, ndani yake limebeba kiama. Hata leo kuna mahali unaitazama dunia, unaona kama ni nzuri, unaona kama mambo yake ni mazuri, unaona kama vitu vyake ni vizuri, lakini nataka nikwambie hii dunia mpendwa inapita. Dunia hii inapita. Siku ya Bwana inakuja. Hao watu wa Sodoma na Gomora na wao walifanya hivyo hivyo, hawakujua kama kuna siku inakuja kuangamizwa. Hata leo unafanya hayo, hujui kama kuna siku ya kuangamizwa. Unaposoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 2, anasema maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo.
Mstari wa 3, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Mpendwa, wewe unayesema tunamwagilia moyo, mwagilia tu moyo mpendwa. Hao watu wa Sodoma na Gomora waliona kabisa wamefika, wanafanya wanayoyataka, wanafanya. Tuliona kwenye kile kitabu cha Mwanzo, wale wasomaji wa Biblia tulizungumza kile kitabu cha Mwanzo sura ya 19 ule mstari wa kwanza mpaka wa 13 na kuendelea. Watu wale wa Sodoma na Gomora walifikiri kwamba wamefika, wakaona kwamba wamemaliza, lakini hawakuwa wamemaliza. Mungu atakuja tu ghafla. Dunia hii iko kwenye dakika za majeruhi. Mungu ametuambia tokeni huko, jitengeni kwenye huo uovu, toka kwenye hayo mazingira mabaya, jitenge nao, jitenge na ulimwengu huu mbaya. Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4. Tusikubali hata kidogo kujichongamanisha na Sodoma, kujiunganisha na Sodoma, kujiunganisha na watu wanaofanya ufilauni, wanafanya uhanithi, wanafanya udhalimu. Tusikubali, yani hata kwa gharama gani. Sodoma na Gomora iliangamizwa, miji iliteketezwa, watu wanapenda hii dunia. Ukisoma kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 7 inasemaje? Yuda sura ya kwanza mstari wa 7. Mtu wa Mungu, na kukumbusha kwa neema ya Mungu, na kueleza kwa neema ya Mungu kwa upendo kabisa katika Kristo Yesu. Yuda, waraka wa Yuda. Mungu akusaidie wewe unayesoma Biblia, unapopita usome Biblia yako, utafakari sura ile ya kwanza mstari ule wa 7. Acha tusome maandiko haya kwa neema ya Mungu, maana hizi ni nyakati za siku za mwisho. Ni heri tusomeane maandiko, tuambiane ukweli. Basi mtu ataamua mwenyewe kwamba mimi Bwana nataka kwenda motoni, mwenyewe ataamua. Kitabu cha Yuda inasema kama vile Sodoma na Gomora na miji ilivyokuwa kando na miji iliyokuwa kando kando, walifuata uasherati kwa jinsi moja, na hawa wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele. Wakiadhibiwa, imewekwa kuwa dalili. Sodoma na Gomora imewekwa kutuambia mambo kwamba hao kama waliangamia, wewe ni nani upone? Wewe na mimi ni nani kama tutafanya mabaya? Utasoma hiyo Mwanzo 19:1 mpaka 24. Lakini utasoma Petro wa kwanza sura ya pili, Petro wa pili sura ya pili ule mstari wa 6 na mstari wa 19. Naomba tusome Petro wa pili sura ya pili, waraka wa kwanza, waraka wa pili wa Petro sura ya pili, waraka wa pili wa Petro sura ya pili, mstari wa 6 na mstari wa 19. Inasema hivi, mstari wa 6: tena akaihukumia miji ya Sodoma na Gomora, akaipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Watu wasiomcha Mungu, watu wasiompenda Mungu. Itazameni Sodoma na Gomora wapendwa, iangalieni Sodoma na Gomora. Akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu, wanaitwa wahalifu. Lutu alihuzunika sana. Hata mimi nahuzunika sana, maana kanisa limenyamaza, watu wamenyamaza. Lakini ule mstari wa 19 inasemaje? Wakiwaahidia uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Wakiwaahidia uhuru, bali wao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Kuna watu wanakuahidi uhuru, hamna shida utabarikiwa tu, hamna shida utainuliwa tu, hamna shida utapewa neema. Lakini angalia, hawa watu waliangamizwa, hawa watu walipata shida. Unaahidiwa uhuru ambao sio wa kweli. Mpendwa, na kukaribisha kwa Yesu.
Na kukaribisha kwa Yesu, na kukaribisha kwa Yesu anayekupenda. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Hebu iseme dhambi yako ya ushoga. Hebu iseme, Yesu leo naomba unisamehe dhambi ya ushoga. Na wewe unayewarawiti, hebu sema leo nakataa dhambi ya kurawiti, maana Sodoma na Gomora kama ziliangamizwa, zimewekwa kuwa dalili kwa wanaompinga Mungu. Wewe hata kama unapinga, unajua Sodoma iliangamizwa. Unajua ulimwengu wa wakati ule uliteketea, na wewe huna namna ya kupona, huna namna ya kufika mahali ukafunguliwa. Dawa yake ni kuacha dhambi, dawa yake ni kukimbilia kwa Yesu, dawa yake ni kutubu, dawa yake ni kuiacha dhambi. Karibu kwa Yesu. Hebu sema maneno haya: Bwana Yesu, naomba unisamehe. Bwana Yesu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe, naomba unisamehe. Mimi niliyetenda dhambi, dhambi yangu iwazi mbele zako, dhambi yangu iwazi mbele zako. Nisamehe Bwana, naomba unirehemu na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante kwa kunisamehe Yesu. Nami nakuombea mtu wa Mungu, wewe ambaye umetubu katika roho na kweli, katika jina la Yesu, tafuta mahali watu wanaabudu, nenda kawaambie, nimesikia mahubiri, nimetubu, nimeacha dhambi ya uasherati, nimeacha dhambi ya ushoga, nimeacha dhambi ya kurawiti wanaume wenzangu, nimeacha kwa jina la Yesu, nimeacha kuanzia leo. Mungu akusaidie usitende kosa hilo tena katika jina la Yesu. Amen. Shalom, shalom, tukutane wakati mwingine. Amen.